Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Tusubiri Jumatano, hamna cha kuzungumza. Hiyo mechi ya fainali tukawa mechi nyingine yote, taenda kushinda hiyo mechi, hamna jambo lingine lote. Simuona tunavyocheza sisi nao, tunaenda kuwafunga, mechi ya kawaida tu.
Mnakwenda kukutana na Young Africans ambao ni wapinzani wenu, mnapokutana basi mechi inakuwa ngumu hata nje ya uwanja.
Mechi yote ngumu, ili mradi wanaume wanakutana 11 wa 11, mechi ngumu, hamna mechi nyepesi. Yanga kama vile timu nyingine tu, kama Mnyela, kama Utopolo, kama timu yote, hamna jambo jipya. Wewe unaona Yanga wana jambo jipya? Sisi mabingwa wa nchi, sisi tunacheza Champions League, tunazungumzia mechi na Yanga sheikh.
Namungo ni timu ambayo imebadilika, ukiangalia wana spidi, wana pressing, wanacheza. Kwa hiyo haikuwa rahisi kutengeneza nafasi na kuweza kupata magoli kwa timu ambayo inaweza kusema kwamba ni timu ngumu, timu ya Namungo. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri na ilikuwa ya upinzani zaidi, lakini niwapongeza wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tumeambiwa ndio wakafanya.
Kocha, leo umeonekana haukuwapa nafasi wachezaji wanaofanya majaribio. Labda ni kwa nini hawajakuridhisha katika mechi zilizopita au ni nini hasa?
Unajua wachezaji wengi waliokuja kwa majaribio, wengi wao kama unavyoona ligi zao zimesimama, fitness zao, game fitness zao kidogo ziko chini, na hata game ambazo za kwanza nilizowapa uliona kabisa walikuwa wanalalamika misuli, kwa hata siku ngapi hizo hawako vizuri kabisa yani. Kwa hiyo niliona bora niwapumzishe na kuweza kutumia wachezaji ambao wako vizuri kwa ajili ya mashindano haya.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.